Kuwaunganisha walimu wote chini ya Chama cha Mapinduzi, kuunga mkono sera ya Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo ya taifa letu. Ndugu mgeni rasmi, wafuatao ni viongozi wa shirikisho la walimu makada ya Chama cha Mapinduzi wilaya Tanganyika. Baada ya uongozi wa mkoa kuteua viongozi wa mpito ambao walisimamia uchaguzi wa viongozi wa wilaya Tanganyika kwa nafasi mbalimbali kama ifuatavyo. Mwenyekiti wa shirikisho ndugu Oswald Masawe, katibu wa shirikisho ndugu Esther Mtengule, msemaji wa shirikisho ndugu Orasto Mapunda. Wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa ndugu Alberto Nyakimwe, Aisha Rashidi na Edwin Lusambo. Wajumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya Tanganyika ndugu Marco Njile, ndugu Godluck Mwale, Agata Nicolaus na Josephat Kasheto. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ya shirikisho la walimu makada wa Chama cha Mapinduzi: kubaini na kuwaunganisha walimu wote makada wa Chama cha Mapinduzi wilaya Tanganyika, kuanzisha mfuko maalum wa kuendesha shughuli za shirikisho la walimu makada wa Chama cha Mapinduzi kupitia michango ya kila mwanashirikisho. Tumefanikiwa kufanya vikao na wanachama kwa lengo la kuimarisha umoja wetu. Ndugu mgeni rasmi, changamoto za shirikisho la walimu makada wa Chama cha Mapinduzi: kushindwa kuwafikia wanashirikisho wote kwa wakati kutokana na upana wa kijiografia wa wilaya yetu ya Tanganyika. Wanashirikisho kukosa kadi za Chama cha Mapinduzi. Uhaba wa fedha za kuendeshea vikao mbalimbali vya shirikisho. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni matarajio ya shirikisho la walimu makada wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2024. Kufanya kongamano kwenye kata zote ndani ya wilaya yetu ya Tanganyika. Kufanya marathon, mbio za masafa marefu katika wilaya yetu. Kutoa msaada kwa watu wenye uhitaji. Kushiriki zoezi la uchangiaji wa damu katika wilaya yetu. Kufanya kazi na Chama cha Mapinduzi muda wote pindi tutakapohitajika.
Mimi nimeingia Chama cha Mapinduzi miaka ya 80 iliyopita, na chaguzi zote za Chama cha Mapinduzi kwenda serikalini nimeshiriki. Katika makundi yaliyokuwa yanatusumbua kwenye siasa ni kundi la walimu na kundi la idara ya afya. Ukifika uchaguzi tunakuwa na wasiwasi na walimu na idara ya afya. Kwa hiyo ni tukio langu adimu sana la mimi Kiberiti kukutana na walimu hii leo. Hongereni sana. Mbunge huyu kabla hatujampata Kakoso tulikuwa na wabunge wengi waliopita miaka ya 80 baada ya kurudisha serikali za mitaa. Mbunge wa kwanza alikuwa Captain Major Gerard Swima. Tukaanza michakato. Ametoka huyo amekuja Mheshimiwa Baruti. Ametoka huyo akaja Mheshimiwa Mangwangwa. Ametoka huyo akaja Mheshimiwa Sumri. Na baadaye tunaye Moshi Sulemani Kakoso, na ambao leo ndio mgeni wetu rasmi. Kwa hiyo katika kila baada ya miaka 5 waliokuwa wanatusumbua ni idara ya elimu na idara ya afya. Wakati ule utamkuta mwalimu ana kadi ya TLP, ana kadi ya NCCR na ana kadi ya UDP. Kadi ya Chama cha Mapinduzi hana. Kwa hiyo tumepitia masaibu mengi sana. Sasa kwa leo kupitia kwa mwenyekiti wenu na viongozi wote wa shirikisho, jina kada, anapotajwa kada wa CCM, anapotajwa senior wa CCM, maanake sisi Chama cha Mapinduzi, dhamira ya CCM ya kwanza kupitia kwa makada wake, kupitia kwa masinia wake, kupitia kwa jumuiya zake ni kuhakikisha CCM inashinda na kuunda dola.
Jukumu la kwanza. Lakini jukumu la pili la Chama cha Mapinduzi kupitia makada wake, kupitia masinia wake na jumuiya zake zote ni kuhakikisha CCM inashinda na kuunda dola. Kwa hiyo 1, 2, 3, lengo ni moja, CCM moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi nakuwa na kaharufu fulani hivi. Alivyoniambia katibu, tunaenda kukutana na walimu. Walimu hao hao wanaowafahamu ndio. Walimu hao hao ambao ukifika muda kamati ya siasa ya kata inaenda kukagua jengo ambalo mwalimu amesimamia, anapinga kama mimi siwatambui watu wa CCM, mimi namtambua mkurugenzi, ndio hawa tuende kukutana nao. Ndio walimu hawa hao, ukifika muda wa chaguzi, mbunge huyo amesumbuka sana kupitia nani uchaguzi wake. Mkifikiria mnaenda usiku, asubuhi, mchana, mkirudi kumechafuka. Vipi? Jina la kwanza kusikika la mwalimu, jina la pili kusikika mtu wa afya. Ndio hapo sasa tulipofika hapa kuta kumbe ni sura zile zile, ni walimu wale wale. Mbarikiwe sana. Sisi Chama cha Mapinduzi tunawapokea sana na tuko tayari kufanya kazi na ninyi usiku na mchana. Wakati ule tuna kadi nyingi nyingi, lakini hatuna kadi za CCM. Tulitamani kwa sababu vyuo vya Tanzania vyote wanafunzi wote walioko vyuoni wanasomeshwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hivi tukisema kwamba sasa hebu tufanye mapitio, wewe mwalimu na miaka mingapi? 30. Bado miaka mingapi kustaafu? Miaka 5. Walimu wote tufute, tuajiri wapya. Sisi Chama cha Mapinduzi ndio tunaitawala serikali, na nyinyi mkapumzike, tupate wapya. Wataenda TLP wakapate ajira. Wakati ule gari linasukumwa, kuna mtu mmoja gari lake linasukumwa, akiangalia walimu wamo kwenye kusukuma gari. Sasa kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri, karibu mimi sura zote mnazifahamu, labda walioajiriwa mwaka huu. Sasa kama tujafanya ajira hapa, watu watoka labda Mbinga, wapi huko wamekuja hapa, manake waliomo wote nawafahamu na ninyi wananifahamu. Kwa hiyo kazi kwetu kubwa ni moja. Tungekuwa na caption fulani nikasema hebu nani waje, ningeuliza walimu wenye kadi za Chama cha Mapinduzi mtuma wangapi? Unaweza kushangaa muda tuna Chadema, ACT na kadhalika. Sidhani kama kuna walimu hata 20 wenye kadi za chama. Wamo wana CCM? Au kuna wapenzi tu wa CCM? Wanachama kabisa. Tuna mtu wa TEHAMA, tumekuja naye mtu wa TEHAMA. Kwa hiyo kama kutakuwa na uhitaji, tuna mtu wa TEHAMA hapa.
Tukaja kujikuta tuna watumishi wenye kada ya ualimu wengi sana, pamoja na wanachama na ukada mlionao, lakini mmekuwa na ujasiri na kuthubutu kuomba nafasi mbalimbali za kiuongozi wa chama kuanzia kwenye kata, kwenye wilaya pamoja na mkoa. Na niseme tu Mheshimiwa mgeni rasmi na mwenyekiti wa chama, tulipokuwa tunafanya chaguzi, asilimia kubwa ya fomu ambazo ulizijadili wewe za viongozi wanachama waliomba nafasi mbalimbali za kichama kwenye wilaya yako, walimu hawa walikuwa wengi sana. Nishukuru tu kwamba wapo kama walivyojitambulisha, wako wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wametoka Tanganyika, lakini tuna wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya wako hapa, tuna wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa chama wako humu, maana yake ni uzao wako Chama cha Mapinduzi, na wako wengine ambao waligombea. Sisi kwenye chama tunasema kura hazikutosha, muda ukifika na nyinyi mtapata nafasi ya kuomba na mtakuwa viongozi. Nilichojifundisha tu kwenye chaguzi zile, Mheshimiwa mgeni rasmi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni kwamba wenzetu waliweka nia, lakini hatukuwafanyia kampeni za kina ili muweze kujulikana na kata zingine ambazo zilikuja kwenye ule mkutano mkuu wa CCM wa wilaya. Tafasiri yake na maana yake, niendelee tu kuomba kwamba tuendelee na moyo huo wa kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, na muda ukifika kwenye hizi nafasi za kichama, niombe tu kwamba msikate tamaa, muendelee kuomba kwa sababu matokeo mnayaona, kama nilivyotoa mfano kwamba hata mjumbe wa mkutano mkuu taifa tulionaye humu ambaye ni kiongozi mkuu humu ametoka kwenye kata ya Panandogo.
Walimu, msibaki nyuma ikifika wakati wa uchaguzi wa nafasi za Chama cha Mapinduzi. Mawaziri wote Tunatoa mapendekezo, inakuja taarifa ya siri. Tunaomba mtupe majina ya walimu ambao ni makada wanaofaa kushika nafasi hizi na hizi. Sisi tunakaa tunaanza kufuatilia nani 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 nani. Mmekaa msikia mwalimu fulani sasa hivi mkurugenzi, mnabaki ameupataje? Alikuwa anajituma, anajiongeza kugombea nafasi, kwa hiyo jina lake linakuwa limehifadhiwa. Nilikuwa katibu msaidizi wilaya ya Nkasi, nikapewa kukaimu ofisi ya wilaya ya Nkasi. Mimi nilikuwa mkurugenzi. Kwa mkurugenzi alikuwa na kaimu, alikuwa msaidizi pale, lakini tuliishi naye vizuri sana. Akaenda mgombea kule, baadaye akasema ehe, unasemaje? Nikasema huyu anakufaa. Nani mkurugenzi? Yuko Kyela, kati ya Kyela.
Kwa hiyo ndugu zangu, tushirikiane huko tuliko, kwenye kata zetu, kwenye shughuli zetu, tushirikiane na viongozi wa chama, lakini lengo letu ni hilo moja. CCM oyee!
Niwapongeze sana walimu wenzangu kwa kujitokeza kwa wingi kuhudhuria kikao hiki. Kama alivyosema msemaji wa shirikisho Mheshimiwa mgeni rasmi, tulitegemea kuwa na walimu 231 ambao walikuwa wamejiorodhesha kufika katika kikao hiki, lakini kwa sababu mbalimbali ambazo zisizoweza kuzuilika, wengine hawajafika. Mpaka sasa takwimu inaonyesha tuna washiriki 152. Naomba tujipigie makofi mengi sana, kwa maana kwamba washiriki 79 tu ndio hawajahudhuria katika kikao hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni heshima sana kubwa kwako ambayo walimu wameionyesha, lakini ni heshima kwa chama chetu cha Mapinduzi kwamba watu wana imani na chama chao cha Mapinduzi. Makofi mengi sana kwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapomalizia basi na mimi nipende sana kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anayoifanya katika kada yetu ya ualimu, na ndiyo matunda hayo yanafanya watu wawe na imani sana na chama chao. Lakini tukushukuru wewe kwa sababu wewe ndio unaifahamu sana Tanganyika yetu, maeneo yote umefika katika Tanganyika yetu. Mama yetu Mheshimiwa Rais hawezi kufika katika maeneo yetu, katika vijiji na vitongoji, kata na tarafa zote, lakini wewe mwakilishi wake unafika na unafahamu pembe zote za Tanganyika yetu. Umekuwa ni mstari wa mbele sana katika kutupigania sisi walimu. Umekuwa ni mtu ambaye ukikuwa na mkutano wa hadhara mara nyingi sana lazima watafute walimu. Tunakupongeza sana kwa kuwa karibu na sisi. Hongera sana Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge, kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri, kwa kweli kwa kazi ambazo mnazifanya, sisi zamani ulikuwa ukiaga hata nyumbani, hata watoto wetu walikuwa wanajua baba anaenda shuleni au baba au mama anaenda shuleni. Lakini sisi sio wanafunzi, sisi ni wafanyakazi. Kwa kazi kubwa ambazo mmezifanya katika kuboresha miundombinu, sisi sasa hivi tunasema tunaenda ofisini kama ofisi nyingine. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ambazo nyinyi mnafanya, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mbunge, waheshimiwa madiwani katika kata zetu, lakini chama pamoja na viongozi wa serikali wanafanya kazi kubwa sana. Unaona hata kazi zingine bado zinaendelea humu ndani kwa sababu ya kazi zenu au ni kwa sababu ya mikono yenu, ndio maana hivi vitu.